Utamtambuaje mwanafunzi mwenye changamoto ya akili au mwenye tatizo la akili, ewe mwalimu au ewe mzazi? Leo nitakujitajia zana tatu tu ambazo unaweza ukazitumia katika kumtambua mwanafunzi mwenye changamoto ya akili. Je, utatumia zana zipi au utatumia kitu gani kuweza kumtambua? Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukakitumia kumtambua mwanafunzi mwenye changamoto ya akili ni kioo. Tumia kioo chako, kiweke mbele yake, alafu baada ya hapo tafuta rafiki zake wawili au watatu, alafu waambie waangalie kile kioo, alafu baada ya hapo mwambie ajitaje yeye yuko wapi kwenye kile kioo. Akishindwa kujitambua yeye ni upi kwenye kile kioo, basi moja kwa moja inaweza ikawa ni dalili ya kwamba huyu mtoto ana changamoto ya akili. Au chukua rafiki yake wa karibu, alafu mwambie wote waangalie kwenye kioo, yeye na rafiki yake. Endapo atashindwa kutambua kwenye kioo rafiki yake ni yupi, basi inaweza ikawa ana changamoto ya akili huyo mtoto. Lakini zana ya pili ambayo unaweza ukaitumia ni mwanasesere, wengine wanaita mdoli. Maanake mdoli utautumia vipi au mwanasesere utamtumia vipi katika kubainisha mwanafunzi huyu ana changamoto ya akili? Mwambie abaini sehemu za mwili wa huyo mwanasesere. Maanake ni kwamba akuoneshe mkono uko wapi, akuoneshe kichwa kiko wapi, akuoneshe miguu iko wapi, au akuoneshe sehemu yoyote ya mwili. Endapo atashindwa kutambua sehemu hizo za mwili, basi moja kwa moja huyu mtoto anaweza akawa ana changamoto ya akili. Au shika kichwa muulize hiki ni nini, shika mkono muulize hiki ni nini, shika miguu mwambie hiki ni nini. Alafu baada ya hapo mwambie endapo atashindwa kubainisha au kutambua hizo sehemu zilizoshika za mwili wa huyo mwanasesere, basi inaweza ikawa ni moja wapo kwamba huyu mtoto ana changamoto ya akili. Lakini hapa hapa kwa mwanasesere unaweza ukamwelekeza ajaribu kuonyesha vitendo vidogo vidogo akicheza na yule mwanasesere, mfano kumlisha mwanasesere, kumtembeza mwanasesere, kumpa chakula mwanasesere, kumlaza mwanasesere. Endapo atashindwa kuonyesha hivi vitendo vidogo vidogo kwa huyu mwanasesere, basi huyu mtoto anaweza akawa na changamoto ya akili. Lakini sasa zana ya tatu ambayo unaweza ukaitumia kumtambua huyu mwanafunzi mwenye changamoto ya akili ni kibao fumbo. Kwenye kibao fumbo, maanake kibao fumbo ni maumbo tofauti tofauti au ni picha tofauti tofauti ambazo zinakuwa zimekatwa, ambazo sasa anatakiwa mwanafunzi aweze kuziunganisha ili kuweza kupata picha kamili au kuweza kupata umbo kamili. Mfano, unakuta ni umbo la O lakini limekatwa katikati. Maana anachotakiwa kufanya ile mwanafunzi ni nini? Achukue ule upande wa kushoto na ule upande wa kulia, alafu aunganishe kutengeneza umbo zima. Akishindwa kufanya vile, maana yake ni dalili mojawapo za kwamba huyu mtoto ana changamoto ya akili. Maana yake ni kwamba sasa unaweza ukachukua maumbo tofauti tofauti ukayachanganya, alafu baada ya hapo ukamwambia nataka uunganishe niweze kupata picha ya, tuseme labda niweze kupata picha ya binadamu, alafu kunakuwa kuna vipande vidogo vidogo na kuwa umeviweka pale. Maana yake itabidi achukue kile, achukue na kile, aunganishe ili kutengeneza umbo zima la nani? La binadamu. Au inaweza ikawa ni herufi au inaweza ikawa ni namba, namna yoyote. Kwa hiyo sasa hizo ni moja ya zana ambazo mwalimu au mzazi unaweza ukazitumia kuweza kutambua mwanafunzi huyu ana changamoto ya akili au hana changamoto ya akili. Na kuomba like, comment na share video hii ili na wengine pia waweze kupata.